Mabingwa wa soka Tanzania Bara Simba Sports Club wajipanga kuifunga Nkana FC na kutinga hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika.
Tunahitaji kigoli hiki, lakini hatuwezi kwenda kwenye hiyo mechi kutafuta kigoli kimoja. Tafuta ushindi mzuri ambao utatufanya tufuzu kwenye group stages.
Ligi Kuu Bara kuendelea kesho Jumatano. Simba itacheza na KMC huku Yanga ikiwa imeshawasili Arusha tayari kwa mchezo dhidi ya African Lyon Alhamisi hii.
Tumejipanga vizuri kukutana na Simba kesho. Kama unavyoona KMC inazidi kupanda kila siku.
Na tumai uko sawa kabisa. Usiku wa siku nyingine tunakutana ndani ya Mshike Mshike Viwanjani. Naitwa Ahmed Abdallah. Nipo tayari kabisa kukufahamisha tu kile ambacho kimejiri katika viwanja mbalimbali vya michezo. Simba Sports Club imesema imejipanga kuandika historia katika mchezo wa marudiano wa raundi ya kwanza ya Klabu Bingwa Afrika dhidi ya Nkana FC utakaochezwa Jumapili hii kwa kuhakikisha inapata ushindi. Ofisa habari wa Simba Haji Manara amesema amejipanga kushinda mchezo huo utakaochezwa kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam na kuweka historia. Katika mchezo wa awali uliochezwa wiki iliyopita mjini Kitwe nchini Zambia, Nkana ilipata ushindi wa magoli 2-1. Hivyo Simba ili isonge mbele inahitaji ushindi wa bao 1-0 au mwingine wenye tofauti ya mabao mawili.
Tunahitaji kigoli hiki, lakini hatuwezi kwenda kwenye hiyo mechi kutafuta kigoli kimoja. Tafuta ushindi mzuri ambao utatufanya tufuzu kwenye group stages. Kwa washabiki, kwa mechi hii tunawahitaji sana. Tunahitaji tujaze uwanja. Uwanja wa Taifa unaingiza washabiki kati ya 57,000 mpaka 60,000. Nataka tufanye kama Simba Day vile, watu wajae wakivaa nguo zao, jezi zao nyekundu kwa nyeupe, mangoma yawepo ya kutosha pale. Viingilio tumeweka very friendly, 20,000 VIP A, 10,000 VIP B. Mzunguko orange ni 3,000 tu. Hata viingilio vya ligi kuu vikubwa tumeweka hivyo ili kila mwana Simba aweze kuja, na tumevitangaza mapema siku 5 kabla ya mchezo. Shilingi 3,000 tu. Mechi time nzuri, siku ya hamna kazi, Jumapili saa 10. Hatutarajii kumwona mwana Simba yuko nyumbani. Kwanza tuhakikishe kwamba tunafuzu. Hili si la Haji, si la kocha Patrick, si la Captain Boko, si la mwenyekiti Swedi au CEO Magori au la wajumbe wa bodi au la bwana Mohamed Dewji. Hili ni la mwana Simba nchi nzima.
Kesho Jumatano Simba inashuka uwanjani kucheza mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya KMC FC ambao mabingwa hao watetezi wametamba kupata ushindi wa kutetea ubingwa wao. Simba sasa ipo nafasi ya tatu katika Ligi Kuu ikiwa na pointi 27 ikiwa imecheza mechi 12, huku kileleni ikiwemo Yanga yenye pointi 44 baada ya mechi 16, huku Azam FC ikiwa nafasi ya pili na pointi 40 baada ya kucheza mechi 16.
Na kesho tutacheza mchezo wa ligi kuu dhidi ya KMC, mchezo ambao bila shaka yoyote mwalimu atajaribu kuangalia na kurekebisha mapungufu yake, na kama mlivyomsikia kwenye baadhi ya vyombo vya habari kwamba
Oya, kuna mtu alisema
ataingiza na wachezaji wengine ili kuwapa fursa wengine waweze kucheza Jumapili. Mechi itakuwa ngumu ya kesho. KMC ni timu nzuri na umeona katika siku za karibuni wanapata matokeo mazuri, kwa hiyo sio mechi ya kudharau, na sio kwa sababu wachezaji wengine labda hawatacheza kwamba tunadharau. Hapana, mnajua tuna uzito na ugumu katika mechi ya Jumapili, na wote waliosajiliwa ni wachezaji wetu na tunawaamini, na ndio maana mwalimu ameahidi kuwatumia. KMC wana timu nzuri sana sasa hivi. Umeona mechi yao na Prisons, kiwango chao chaonyesha si cha mchezo. Kwa hiyo tunajua ugumu wa mechi ya kesho, lakini sisi kama Simba tunazihitaji alama 3 ili tuweze kusogea katika nafasi ambayo Simba huwa inastahili.
Kwa upande wao KMC FC wamesema wataendelea kushusha vipigo katika mechi za Ligi Kuu baada ya kupata ushindi wa mabao 5-1 dhidi ya Tanzania Prisons katika mchezo wao uliopita. Afisa habari wa KMC FC Anwar Binde amesema hawatishwi na ukubwa wa Simba, badala yake watapambana kupata ushindi huku wakiwatumia wachezaji wao wapya endapo vibali vyao vitakuwa vimetoka.
Tumejipanga vizuri kukutana na Simba kesho. Kama unavyoona KMC inazidi kupanda kila siku, na pale tulipoishia kwa Prison ndio ambapo tunatarajia kupick na kuendelea dhidi ya Simba. Kwa hiyo ni mchezo mzuri, na mwalimu michezo kama hii anafurahia kwa sababu inakupa picha halisi ya kitu ambacho umekiandaa. Unapokutana na timu nzuri ambayo inacheza kwa ushindani, inacheza kwa mfumo mzuri, inakuwa ni kitu kizuri kwetu. Tumefanya mazoezi ya mwisho leo asubuhi, na hii hali ya mvua mvua kidogo, mazoezi yalikuwa mazuri na wachezaji wote wapo. Tunafurahi Maguli ameshapata leseni pamoja na Chuku na Mo Rashidi, lakini Mo Rashidi kuna kipengele ndani ya mkataba kinambana kucheza dhidi ya Simba, kwa hiyo hatopatikana katika mchezo wa kesho. Lakini wachezaji wengine wote wako fit na wako vizuri, na Juma Kaseja pia amesharejea mazoezini kutoka katika mashindano ya AFCON ya beach soccer. Kwa hiyo kikosi chetu kiko vizuri mpaka sasa. Hakuna mchezaji ambaye tutamkosa kesho, wote wako vizuri na tuko vizuri kupambana na Simba, na tunataka hizo pointi kwa sababu ukiangalia Simba katoka mechi ngumu dhidi ya Nkana na ana focus pia na mchezo dhidi ya Nkana. Kwa hiyo sisi tunachukua advantage hiyo. Sisi ukiangalia wanatuona kama ni underdog, lakini tuna kitu cha tofauti ambacho tunataka tukioneshe, na tutatumia hiyo fursa kupata kitu kizuri katika hasa pointi tatu kutoka Simba.
Kikosi cha Yanga kimewasili salama mjini Arusha hii leo na kufanya mazoezi yake kwenye uwanja wa Aga Khan tayari kwa mchezo wake wa Ligi Kuu Tanzania Bara Alhamisi hii dhidi ya African Lyon. Yanga inacheza mchezo huo mjini Arusha kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid baada ya African Lyon kuhamisha mchezo huo jijini humo kutoka Dar es Salaam. Yanga ilianza safari yake leo asubuhi na kusimama maeneo kadhaa ikiwemo Korogwe kisha kusalimiana na mashabiki na wanachama wake. Baada ya mazoezi ya leo jioni, mratibu wa Yanga Hafidh Saleh amesema wamejiandaa vizuri kwa mchezo huo dhidi ya African Lyon.
Kwanza nimshukuru Mungu kwamba timu imefika salama Arusha na wachezaji wote niliokuja nao wako vizuri, na kama unavyoona sasa hivi wako mazoezini. Programu ya mwalimu inaanzia leo hapa Arusha. Tutafanya kidogo mazoezi kwa sababu jana tumepumzika kutokana na mchezo wa juzi. Kesho tutafanya tena kwenye uwanja husika ambao tutachezea mechi ya Alhamisi. Wachezaji wote wako sawa, kuna baadhi ya wachezaji watakosekana kama Papi Shishimbi amepata msiba wa baba mkwe wake kule Kongo, kwa hiyo ameomba ruhusa, anaenda kuzika. Faisal Salum hatutokuwa naye kwenye kikosi kwa sababu ya kadi tatu za njano. Kuna Rafael Daudi bado ni majeruhi, Andrew Vincent bado ni majeruhi, wote wamebaki Dar es Salaam. Lakini kwa kikosi ambacho tuko nacho nadhani na kwa maelekezo ya mwalimu na Ufaransa kwa ajili ya matatizo ya kifamilia, nadhani mambo yatakuwa mazuri kwa sababu ameacha program kwa mwalimu msaidizi.
Hii ni Azam TV, bado uko nami Ahmed Abdallah ndani ya Mshike Mshike Viwanjani. Baada ya kudumu katika Ligi Kuu Soka ya Tanzania Bara kwa miaka 22, klabu ya soka ya Mtibwa Sugar kutoka Turiani mkoani Morogoro imepanga kujenga uwanja mpya wa kisasa itakaotumia katika michezo yake ya ligi. Klabu hiyo inayotoka kaskazini mashariki mwa mkoa wa Morogoro imefikia uamuzi huo baada ya kubaini kuwa uwanja wa Manungu wanaotumia unakosa sifa zinazoendana na hadhi ya klabu hiyo. Hassan Mvula amefanya mahojiano na mkurugenzi wa Mtibwa Jamal Baisa. Kumradhi.
Uwanja huo utakuwa na uwezo wa kuchukua watazamaji kati ya 5,000 hadi 7,000 wakiwa wamekaa kwenye viti. Jamal. Uwanja huo utakuwa na uwezo wa kuchukua watazamaji kati ya 5,000 hadi 7,000 wakiwa wamekaa kwenye viti. Jamal Baisal anaweka bayana kuwa harakati za maandalizi ya ujenzi wa uwanja huo tayari zimekwisha anza na endapo utakapokamilika utatoa fursa kwa wakazi wa mji wa Turiani na maeneo ya jirani kushuhudia michezo mbalimbali ya kitaifa na kimataifa.
Lakini mpango wetu hasa zaidi ni kujenga uwanja mwingine kabisa ambao utakuwa karibu zaidi kule na wananchi. Maeneo wanaita kule, kuna maeneo wanaita mabao.
Ni eneo ambalo wale wananchi wengi wa maeneo ya Madizini pale ni sehemu ambayo wanaweza wakatembea kwa miguu kwenda uwanjani, tofauti na kule uwanja Manungu sasa hivi ambapo kidogo ni kuna kipande kidogo inabidi mtu lazima utafute usafiri wa pikipiki au gari au vipi kwenda uwanjani. Kwa hiyo tunao mpango huo wa kutengeneza uwanja bora zaidi, na uwanja huo tutakaotengeneza ujenga utakuwa katika eneo hilo tunaita Mabao, ambalo ni jirani na wakazi wengi wa maeneo ya kule, ambao hiyo itatuhakikishia kwamba tutaweza kuwapata watazamaji wengi katika mechi tunazocheza uwanjani nyumbani.
Habari hizi huenda zikapokelewa kwa shangwe na baadhi ya mashabiki wa kabumbu wa wilaya ya Mvomero na vitongoji vyake. Itakumbukwa mara ya mwisho kwa vilabu vya Simba na Yanga kucheza katika uwanja huo wa Manungu ilikuwa ni mwaka 1999. Pambano la Mtibwa dhidi ya Simba lilivunjika katika dakika ya 38 kutokana na mashabiki wa Simba kuvamia uwanjani, ambapo Mtibwa ilikuwa ikiongoza kwa mabao 3-0. Na ndipo kilichokuwa chama cha soka kwa wakati ule FAT kilipofungia uwanja wa Manungu kutotumika kwa michezo ya Simba na Yanga, jambo ambalo Jamal Baisal mwenyewe analipinga vikali.
Lakini pia labda niseme kitu kimoja kwamba uwanja wa Manungu hauna tatizo ambalo linaweza kuwazuia Yanga na Simba kwenda kucheza pale. Sasa hivi sisi wenyewe tukiamua Yanga na Simba wakacheze, ina maana wataweza kuja kucheza, kwa sababu washacheza katika uwanja ule miaka ya nyuma, wakati Yanga na Simba zikiwa Yanga na Simba kweli, sio hizi Yanga na Simba za sasa hivi.
Hassan Mvula, Azam Sports, Dar es Salaam.
Mkurugenzi wa ufundi wa shirikisho la soka hapa nchini TFF Amin Nje amechagua vijana 14 walio chini ya umri wa miaka 17 mkoani Kagera kwa ajili ya kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Serengeti Boys. Vijana hao 14 wamepatikana baada ya mchujo uliofanyika kwenye timu za vijana kutoka maeneo mbalimbali ya mkoa wa Kagera, na hapa Amin Nje anazungumza lengo la kuongeza wachezaji kwenye kikosi cha Serengeti Boys.
Lazima sisi tujitayarishe, unaona, maana yake Tanzania tuna tabia ya kufanya vitu mwishoni mwishoni, unaona. Sasa ikitokea hii one week kabla mapambano ya Africa Cup au 2 weeks, tutaaibika na sisi ndio host. Kwa lazima tuanze matayarisho mapema just in case inatokea tatizo, then kuna watu ambao tunaweza tukawatumia.
Hili zoezi mimi binafsi liko kwenye programu yangu ya michezo. Litakuwa hili, watakuja under 20 nitakuja kuwachukua walimu, under 23 ndio watakuja walimu kuhakikisha kwamba vijana wetu ambao kuna wengine tumewachagua hapa wamezidi umri ambao mnawajua sana kama wachezaji wazuri, lakini namuuliza Masaka, basi umri wako wewe, inakuja program nyingine.
Kamati ya Kombe la Mapinduzi Zanzibar imetakiwa kuboresha zaidi mashindano hayo ili kuweka hamasa na ushindani mkubwa. Azam Sports imefanya mahojiano na uongozi wa timu ya Mlandege na kueleza kuwa klabu nyingi za Zanzibar zinashindwa kufanya vyema katika mashindano hayo kutokana na uwezo mdogo pamoja na kamati kushindwa kuzisaidia timu ili kuweza kufanya vizuri kwenye mashindano hayo.
Yangu iko katika ligi hii, Kombe la Mapinduzi inakuja tu, lakini vile vile ninaichukulia kiuzito. Kwa hiyo inabidi nichanganye mazoezi ya Kombe la Mapinduzi na mazoezi ya ligi, lakini mechi mbili za ligi kwangu ndo muhimu zaidi.
Hata hawa wachezaji wetu wa hapa wanapata muamko zaidi kwamba yale mashindano yanapokuja wanakuwa wanaringia kwamba mashindano haya sisi tukienda tutapata vitu hivi, vitu hivi, vitu hivi, kuliko kwamba anakuja anaondoka nyumbani anakuja uwanjani alafu anaondoka anarudi, unaambiwa kwamba kile kinachopatikana uwanjani unaambiwa kikiweko utapewa. Sasa nadhani kufanyike miundombinu makusudi ambayo ifanye kwamba na vitu vilabu vya Zanzibar viwe vinapata facility ambayo inaridhisha.
Nina imani na timu yangu na tunakijua tunachokifanya timu yetu. Ikiwa msimu uliopita ni timu ya kwanza Zanzibar kutokezea mtu wa tatu Mapinduzi Cup, basi tuna imani na mara hii tunaweza tukachukua mpaka ubingwa.
Timu ya soka ya Jamhuri ya Kisiwani Pemba ambayo ni miongoni mwa timu zilizoteuliwa kushiriki Kombe la Mapinduzi mwakani imeanza maandalizi kabambe ili iweze kufanya vyema tofauti na misimu ya nyuma ambayo ilivurunda na kutolewa hatua ya makundi. Kocha wa timu hiyo Isa Kasim Juma amesema lengo la safari hii ni kulibakisha kombe visiwani Zanzibar.
Alhamdulillah, tuna timu ya kutosha, tuna wachezaji karibu 27 ambao wako tayari kucheza. Kwa hiyo tunaamini kwamba tunaweza kushiriki na tumejipanga kushiriki na tunafurahia, hatuna shaka yoyote. Ile tunawahimiza tu wale ambao kwa namna moja au nyingine ndio wenye maandalizi makuu wao. Maandalizi makuu yani ni wale ambao wanahusika. Kwa hiyo tunaomba kwamba wajitokeze mapema ili kutuhakikishia kwamba ushiriki wetu ni wa uhakika na sio kwamba vile labda tulivyosikia tu kwenye vyombo vya habari.
Shirikisho la mpira wa kikapu nchini TBF limeamua kutoa heshima kwa mkuu wa mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka kutokana na kuandaa michuano ya mchezo ya taifa ya mpira wa kikapu yaliyopewa jina la Mtaka Taifa Cup. Mashindano hayo yalianza rasmi hapo jana na leo michezo mingine imechezwa huku timu ya Dar es Salaam ikiendeleza ubabe kwenye mashindano hayo. Rema Evans anakuja na taarifa zaidi.
Nyinyi mnakimbia kwenye koni zenu, sio?
Katibu wa
Naam, ni mabadiliko ya timu ya Majimaji hasa kwenye upande wa viongozi.
Imeshuhudia michuano hiyo huku ushindani mkali ukionekana baina ya timu zote 8 za kundi A na B, ambapo baadhi ya timu za kanda ya Ziwa zimeonekana kujitahidi kuondokana na aibu ya kupoteza mchezo nyumbani.
Ambazo ziliwapa rumu wapinzani wetu jana kushinda game kirahisi, lakini leo hizo vitu havikuwepo, na pia utulivu ukaongezeka kwa leo na kujiamini kwa wachezaji, kwa sababu tayari wana confidence na mtu ambaye mpira hawezi kupotea kizembe, na pia anaweza akapata pasi muda wowote.
Mashindano ni mazuri, yana changamoto, timu zote zimejiandaa vizuri. Na kwa sababu hamna ambaye ametoka na mkoani aje hapa kupoteza muda, na kila mtu anahitaji ushindi. Kwa hiyo timu zimejipanga na changamoto ni nani kubwa sana.
Hata hivyo, baadhi ya makocha wamelalamikia suala la waamuzi kutotenda haki katika michuano hiyo.
Takiwa ipigwe hata technical foul. Kwa hiyo kimsingi mchezo ulikuwa mzuri, lakini waamuzi walishindwa kubalance mchezo.
Mechi ya kwanza Dar es Salaam imeilaza Mara kwa pointi 146 kwa 50, Mwanza ikipata pointi 95 dhidi ya Singida yenye pointi 35, Shinyanga ikiibuka na pointi 74 dhidi ya Tanga pointi 69, na wenyeji Simiyu wakiendelea kushindwa kuutumia uwanja wa nyumbani kwa pointi 42 dhidi ya Arusha yenye pointi 91. Kutoka mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam Sports.
Na kutokea huko Simiyu, mimi sina la ziada hapa. Ulikuwa nami Ahmed Abdallah ndani ya MSHIKEMSHIKE Viwanjani. Endelea kuangalia Azam TV na vipindi vinavyofuata. Kwa heri na usiku mwema.